Kweli mimi nimepunguza weight. Si ni kweli? Kwa sababu mimi niko na akili ya kujua ya kwamba unaweza kupunguza chakula na uingie kwa gym ndio ukae chonjo. Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo. Si mnaona vile hao watu wamekaa?
Kasongo amekuwa tu pale Busia town, anaambia watu wa Busia ati anaelewa Kiluya kidogo. Alafu vitu zenye anaongea haiko kwa Kiluya. Sasa hebu niambie wewe ni Mluya, kuna neno kama makhabelende kwa Kiluya? Yeye anaambia watu wa Busia, anawaambia ati wale kina Rigathi Gachagua, wale watu wa ukabila, atawamalizia asubuhi na mapema makhabelende. Yeye kwa mfano anamaanisha ati sisi kama Waluya tunasemanga watu wa ukabila ni makhabelende. Sasa anasema atamalizia kina Rigathi Gachagua asubuhi na mapema makhabelende. Hebu sikizeni huyu jamaa anaongea vitu gani?
Lakini mimi naelewa Kiluya kidogo. Allah. Mnajua maheberende? Nyinyi mnajua maheberende? Mnajua maheberende? Mnajua wale watu wa ukabila? Wale wa chuki? Wale wa migawanyiko? Tutawamalizia asubuhi maheberende. Ama mnasemaje?
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Ati tuwamalizie asubuhi hapo kwa maheberende. Tuwamalizie waende wakiendanga. Mimi nimeshangaa sana nyinyi watu wa Busia mko mbele hivi. Yaani nyinyi mwanga watu wazuri namna hii. Lakini siku ile ingine mlikuwa mnanikazia sana nyinyi. Hapana, nyinyi nitawashtaki kwa Mungu bwana. Kumbe nyinyi wanga watu wazuri namna hii. Sasa sikizeni. Si nimesema narudi hapa tena next month kupanga mambo yenu ya maendeleo. Mimi nataka nijue mnataka maendeleo ingine gani niongeze, nikiongeza, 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 kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili.
Guy, anyway.
Wawili, watoto rika ya watoto wako. Alafu hao watoto ukawaua.
My Lord, I wonder.
Alafu unatuambia mambo ya mauaji. Muuaji ni nani? Ni huyo mshenzi, si huyo mshenzi? Akwende asikwende?
Are you done?
It's about to go down.
Na kama atachukua wewe kama running mate, kazi yetu itakuwa rahisi sana. Presidential candidate ni mwizi. Running mate ni muuzaji wa madawa ya kule. Uchaguzi umeisha, haujaisha? Eh? So wewe nikwambie mtu ya madawa ya kulevya, instead of lecturing us, the Kikuyu community, be prepared next year in November. Tutapeleka wewe jela na kukushtaki kwa kuharibu watoto wetu.
Rudia. Sema.
Ruto lazima nioe. Unajua tu mtu wa kulala ni nani? Matiang'i hao ingekuwa saa hao ameingia pale saa 6, lakini yeye ameingia nini? Saa 2, kumaanisha kazi inatakana isukumwe. Bulanda. Hebu sikiza hapa vile anaambia Matiang'i, hebu ona.
Hii kazi inataka kusukumwa na mbio bwana. Unafikiri mtu ya kulala anaweza ona na hii kazi? Si mimi niko hapa saa 2 na nusu. Kama ni wale watu wa kulala, si wangekuwa hapa saa 6?
Wewe William Ruto, wewe tukana Kalonzo, tukana sisi, tupige na risasi, tupige hiyo kiburi yako. Chuma yako iko motoni. Sisi tulikufanya rais, ndio tutakupeleka nyumbani. Formula ya kufanya wewe rais was more difficult. Kukutoa ni rahisi. Unajua kujenga nyumba unajenga mwaka 3. Kubomoa one day. Ukija na bulldozer ni siku moja. It is easier to destroy than to build.
Hello guys, lakini wacheni wakati mwingine tuwe tunasema ukweli. Kama kuna mtu alikosea William Samoei Ruto, ni yule mtu alimuadvise wa impeach Rigathi Gachagua. Kwa sababu whatever William Samoei Ruto, our president, is going through, ni kwa sababu ya huyo mtu. Yule mtu alienda akamwambia Rigathi Gachagua tukimpeach within few months atakuwa amesahaulika. Yaani wewe ulienda kwa rais ukampromise within few months Rigathi Gachagua atakuwa ameisha.
Na wacha nikuambie, when you impeach Rigathi Gachagua, haukukosea Gachagua peke yake, ulikosea hata sisi ambao tulivotia Ruto na tukavotia nani? Gachagua. Hey. Jamani, ulikosea rais.
Wanasema nimekonda, oh, masikio imeenda juu. Kwa hizo bilioni unaiba bro, hakuna allocation ya supplements? B complex inafanya fiti na ni cheap. Awada, very, very cheap. Ufyeke hizo zote na ukonde bro, z have something to show for your stealing. Siwezi ngojea nipone. Wacha tu nianze kuongea sahi.
Mimi sipendi Gachagua. Kwa kweli mimi Gachagua hata nikimwona sasa naweza mpiga mawe. Unaona? Lakini mimi leo mimi nasema Gachagua, wewe hakuna siku tutakufuata. Vile uliweka Ruto muondoe na sisi tutapanga watu wetu kama Babu Owino tutamuondoa Ruto. Na Babu Owino, mimi nakuomba ndugu yangu. Wewe ni Jaluo wa jamii. Wewe ni Mjaluo na tunakuheshimu ndugu yetu. Kuja nyumbani tukalishe chini na Wajaluo na Waluhya tukue kitu kimoja. Tuacheni hii siasa ya kelele mara huku mara huku. Watu wa Mount Kenya wametudanganya. Kuanzia 90s watu wa Mount Kenya wamekuwa wanaongoza nchi yetu ya Kenya. Wewe ni mjinga. Binyis Meru. Watu wa Mount Kenya wamekuwa wakitudanganya kila mara. Tunataka jamii ya Wajaluo na Waluhya tukue kitu kimoja, na tukipanga serikali yetu tunaanza kupanga sahihi. Serikali yetu tunaanza kupanga sahihi. Na mimi nimesema leo kama Mike kijana mdogo, serikali yetu tutapanga 2032. Ikifika 2027, Raila Amolo Odinga alisema tuko na mpangilio. Hatukusema tuko kwa broad base. Ruto, mimi pia sikupangi, ati wewe pia usifikiri utanipanga.
Hey, wewe kwenda chukua kura. Hero. One term, it's okay. One term. Kila mtu akachukue kura. Kwanza hii.
One time. Harambee! Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Mimi kabla nipande ndege yoyote mpaka nikuwe nimekaa kwa hiyo ndege na George Ruto ama Charlene Ruto, ama si hivyo mimi sipandi ndege yoyote. Asanteni, ndio tunaenda kuwa next. Kwanza wewe Matthew. Mimi nimeambia Matthew, mimi kabla nipande ndege yoyote mpaka nikuwe nimekaa kwa hiyo ndege na George Ruto ama Charlene Ruto, ama si hivyo mimi sipandi ndege yoyote. Asanteni sana.
Thank you very much, Deputy Party Leader wetu. Hata sisi tunajikaza uzuri, Nyandarua ni karibu, tunajikaza tu na magari na tutafika na Mungu atatusaidia.
Fake news wa Kenya, United Opposition wametuchanua hapa kitu. Ati ile kampuni ya Venezuela ilisimamia uchaguzi Uganda, ati hiyo ndio ilifaa isimamia uchaguzi hapa Kenya 2027, biometrics voting na transmission ya results. Hiyo kampuni bado iliiba huko Venezuela kura. Iliibia Maduro na imefanya hadi hata ameshikwa hadi wa sahii. Na bado hiyo kampuni ndio imeiba kura Tanzania. Sasa
Nani alipea Gachagua microphone tena jana? Nani? Alichukua microphone akapea Gachagua tena. Gachagua jana akiwa amevaa hiyo koti yake kubwa, hiyo koti yake kubwa hiyo. Gachagua alisema hivi, "Rais, wewe saa hii uko na bilioni mingi sana, uko na pesa mingi, umeinvest kwa different sectors. Pale kwa petrol umeinvest, pale kwa main petrol ya Kenya umeinvest huko. Kwa hii biashara ya manyanga hizi zinapiga kelele hapa pipeline, kijana yako ameinvest huko, manyanga yote ni ya kijana yako. Ukirudi pale kwa sitima pale mambo bado mmeinvest. Ukienda wapi, muingie kwa mahoteli sijui nini nini, kwa mashamba huko bado umeinvest rais. Kila mahali Kenya Gachagua ndiye maana anasema, sio mimi. Gachagua amesema umecollect tax kila mahali hii Kenya. Kila mahali umeinvest, wewe uko na billions, billions of money." Sasa Gachagua alisema shida yenye uko nayo ni moja, ati masikio umekonda, masikio imepanda juu kidogo. Ni Gachagua ndiye alikuwa anasema, sio mimi, ni maneno yake. Sio mimi rais, ni maneno yake. Amesema masikio imepanda juu kidogo hivi, imepanda juu, umekonda. Umekonda mpaka masikio imepanda juu hivi.
Sasa Gachagua, sijui nani alipea Gachagua, alimpea microphone akaanza kudescribe rais tena. Ana describe Rais William Samoei Ruto ati amekonda mpaka masikio yake imepanda juu. Hey, Gachagua. Gachagua aliona tumekona, amesema wataendelea kupea wewe pressure, hutawahi lala. Hautawahi lala. Ni Gachagua. Mwenye alipea Gachagua microphone ndiye aliharibu maneno. Gachagua venye alipata microphone akaanza kusema venye huko. Amesema umekonda, masikio imepanda juu, ukiwa ndani ya koti inatoka, unatoka venye umekonda. Sasa wewe umekonda, pesa nayo uko nayo mingi. Hii Kenya sasa hakuna mwenye anakushinda na pesa. Uko na pesa mingi sana. Gachagua alisema hizi maneno. Aingia uangalie koti ya Gachagua ile kubwa. Wakati alikuwa anaongea hivyo, koti yake inatetemeka. Koti ya Gachagua ilikuwa inatoa tu inatoa tu pumzi hivi. Koti yake ile kubwa. Rais William Samoei Ruto, huyo ni mtu wako wa mikono, former mtu wako wa mikono, Rigathi Gachagua. Ndiye alisema hiyo maneno yote. Sasa sisi tunajua uko busy. Tunajaribu kukuambia tena usikie. Maybe jana hukusikia. Sasa sikia sasa hivi venye alisema.
Ambalo litabadilisha taifa letu la Kenya.
Wakenya wengi wanasema hata hatuna shida na contribution, Your Excellency, lakini hii ni Kenya.
Na tena Hiyo contribution tumeweka kiwango ya juu ya kumaanisha ya kwamba huwezi kucontribute more than 2500 kwa mwezi mmoja.
tunaweza fanya the contribution.
Eh?
Yes. Swali ninalopata, watu wanasema contribution tunaweza fanya, lakini hii ni Kenya. Kila mara unasikia pesa imeporwa, pesa imepotea. How safe? How can we get the assurance?
Mimi nataka ni
kwa sababu watu waliona fine sijui ni 10,000, watu wakasema sasa hii
Unajua, lazima ni kweli Wakenya wako na wasiwasi, pengine hizi pesa zikafujwa, pengine zikaingizwa katika mambo ya ufisadi.
Yes.
Lakini hiyo ni kumaanisha kwamba kwanza lazima tuelewe hii program, is it reasonable? Is it feasible? Ni program ambayo inaweza kubadilisha taifa letu la Kenya?
Yes.
Yale mambo mengine ambayo yako pale, vile pesa hizo zitachungwa, vile mradi huu utaendeshwa, vile tutakuwa na uwazi katika vile program hii itaendeshwa.
Yes.
Haya ni mambo ambayo lazima tuyashughulikie.
Okay.
Na hatuwezi, Gatonye.
Yes.
Unajua hata wakati unaenda kutafuta mtoto huwezi kuamini ya kwamba huyu mtoto sijui atakuja akakula nini, sijui kama nitaweza kumsomesha, sijui itaendaje.
Yes.
Eh? Lazima saa zingine you have to accept that this is a good program. Na itakuwa ni bidii yetu sisi wote na serikali tukiongoza kuhakikisha kwamba ile mpango ambayo tumependekeza na ile mpango yote tumefanya lazima iwe ni mpango ambayo itafaulu. Na tumesema hivi, kama kuna gaps katika sheria, na Wakenya wamesema ukweli, kama ati fine ya mtu ambaye amefuja pesa hizi ni shilingi 10,000, hiyo lazima tubadilishe, na sheria tayari inatengenezwa ipelekwe bunge so that we make it punitive enough, mtu asije hapa akafikiri kuna pesa za kuliwa katika mpango huu.
All right. Peter Okay.
Ya mwisho, ngoja, ya mwisho, ya mwisho.
Fine, thank you, Your Excellency.
Mambo ambayo ya muhimu vile vile katika mpango huu wetu ni mambo ya kuzalisha chakula, ile tunaita food security.
Yes.
Na tukisema food security, watu wasifikirie ya kwamba tunafikiria tu vile ya kuzalisha chakula ya tumbo. Eh? Sisi tunafikiria kilimo. Kilimo kuna mambo mawili ya muhimu ambayo tunalenga katika kilimo. Jambo la kwanza tunalenga mambo ya kuzalisha chakula ya tumbo, na vile vile tunalenga kutumia kilimo.
Wakenya msishangae ati kuona hii mambo ni kama mangeni kwa Ruto. Eh? Ruto hawezi aka, unajua kuua kwa Ruto si ati ni ile, that is not a big deal. Na tulikuwa tunaambia vile mlichagua Ruto, mtaona sasa Adolf Hitler. Kama ushawahi soma kitabu ya Adolf Hitler, Adolf Hitler ni mwenye wanga anacheka akiona damu ikimwagika. Hiyo ndio kucheka kwake. So na bado ati 2027 mnataka mchague tena finish kumalo. Ni kufinish kumalo. Mimi siwezi nikalia kwa sababu tulikuwa tulijaribu kuambia wananchi huyu mtu, we know this person my friend, hamukusikia. Sasa nyinyi mkajifanya mnajua zaidi kutuliko, eh? Sasa wacha hivyo. 2027 wewe ukisikia "And the winner of general election 2027 is William Kipchirchir Samoei Arap Ruto." Mwingie kwa mashimo ya paka, eh? Si ati ni uongo, eh? Wewe mtu ataanza kuhara hapo, kwa sababu sasa hiyo ni kufinish kumalo. Hata ogopa iwe nini ama nini.
Hiyo ndio tunawaambia for free. Eh? So 2027 wewe ukisikia ameshika usukani tena, hata sisi tunajua achagui kabila yake. Hapana, achagui kabila yake.
Mambo imechemka. Unaona hiyo kitu Ruto alikuwa anaongelea jana ya Gachagua kupeana mimba na kuua wasichana ambao wamepea mimba. Hiyo story nimepata mali imetokea. Na imetoka kwa dem fulani pale aliweka Facebook post akisema ya kwamba Gachagua Wamunyoro allegedly, according to the post ya huyo madam, mimi sina lawyers pale Facebook, huyo madam anaitwa Martha Miano. Martha Miano alikuwa Deputy Director of Communications ya Gachagua under the office of the Deputy President. So Martha Miano alifanya kazi na Gachagua kwa office of the Deputy President kama deputy communication strategist yake. Amesema kwamba hawa wasichana walipewa mimba na mtu anaitwa Wamunyoro, alafu wakakataa kuabort. Kukataa kuabort, kabidi sasa wamefanyiwa vile walifanyiwa. Anasema ya kwamba one of the girls aliandika hadi note kwa mtoto wake akamwambia, "My son, nitatafuta jinsi ambavyo nitakuzaa na nikulee kwa sababu baby daddy, baba yako, ni mtu powerful na ameanza kuleta complications." Amesema kwamba kulikuwa hadi na secret meetings za bar, kwa bar, mahoteli, eh? Anasema kwamba huyu jamaa alikuwa anatumia madem wenye wanatoka from poor backgrounds, watu vulnerable, anawafanyia hivyo vile aliwafanyia. Iko kwa hiyo post, endeni muangalie pale Facebook, tafuteni Martha Miano pale Facebook, iko bado. Na hii kitu hadi iliandikwa kwa gazeti. Gazeti moja iliwahi report ati university students, hiyo kifo yake iko linked to one of the powerful politicians. The university students hao, mmoja anatoka Murang'a, mwingine anatoka Nyeri. My friend, hii ni kitu ambayo kumbe iko na ni kitu ambayo ni confession ya close source ya Gachagua. Eh? Akasema kwamba apart from that kuna mtu anaitwa Ngoto, sijui Ngoto, sijui Ngoto. Jaluo, eh? Kuna mtu fulani anaitwa Ngoto. Sasa huyo Ngoto guy ana nini? Alikuwa PA ya Wamunyoro, alikuwa PA yake. Sasa hii jamaa ako na secret zake mingi sana. Sasa during impeachment inasemekana jamaa Wamunyoro guy aliweka 5 million, akawekea hitman, 5 million, eh? Tukua sijui ni bounty ama tuseme ni nini, on this guy Ngoto's head, this Ngoto guy. Sasa me hitman ndio akaenda akaambia Ngoto, "Ngoto, Wamunyoro kuna mtu anataka kukumaliza na sisi tumetumwa tukumalize."
Viongozi wana trend na matusi. Sifuna ako wapi? Sifuna pia wewe tusi kiongozi fulani hapo, pia wewe utrend bana. Kwani umenyamaza hivyo? Tusi mtu trend. Wewe hakuna mtu atakutusi. Sisi tutakushikia nguo. Sisi tuko nyuma yako vibaya sana. Hebu pia hata wewe Sifuna, hebu tusi kiongozi yoyote hapo. Ah, usinyamaze hivyo bana. Hii mambo ya siasa mimi inanichekesha sana. Unajua kitambo ilikuwanga ni ukitusi mwanasiasa tu, kumtusi tu hivi, matusi tu kidogo tu hivi, either ushikwe uwekwe ndani ama uhukumiwe kulingana na makosa yenye umetusiana. Kiongozi yani hakuna kitu mbaya kama kutusi kiongozi, lakini saa hii wenyewe kwa wenyewe wanatusiana wenyewe kwa wenyewe na wanatupiana makombora. Wanatupiana makombora, zile matusi zenye hatujaiona, yani mpaka wenyewe sasa wanaanza kuaibishana, yani mpaka wenyewe sasa mtu mpaka anatoa secret ya mwingine, eh? Yani kubaya, yani sahii sasa sahii viongozi wote wamekaa mpaka wakaona mtu hawezi tusiwa akiwa peke yake, kiongozi hawezi tusiwa na kiongozi mwingine akiwa peke yake, naye anakuja na comeback, naye anamtusi, unanitusi sahii kwa hivi sahii, unanitusi nikutusi, Unanitusi nikutusi, sahii si hivyo ndio iko, usicheze na hii mambo. Guy, mi nashangaa, yaani viongozi wako na matusi mbaya kushinda hata raia wa kawaida, kushinda hata wananchi, eh? Viongozi wako na matusi manze, nakwambia hizo matusi zina drop.
Wewe zile noma noma, na hakuna kiongozi ati mwenye ati anangojea mwingine ati anamtusi na yeye amenyamaza. Hapana, ni ukitusiwa leo, kama umechelewa kupata leo hiyo matusi, uipate tu kesho pale utaipatia nayo nayo pia wewe unairudisha huko back to the center manze, nakwambia ni kubaya. Mimi hii mambo mi hadi inanishtua manze. Eish.